Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba kila binadamu yoyote hapa duniani ni makapi mbele ya Mungu. Leo yupo, kesho anaondoka. Ni kama takataka, ni kama udongo, ni kama kitu ambacho hakina thamani mbele za Mungu. Watu wengi hapa duniani tuna kiburi, tuna majivuno, tuna ukaidi, tunajiona sisi ni bora kuliko wengine, sio wanyenyekevu, ni watu ambao muda mwingine tuko tayari kuwaonea wengine, kuwafunga wengine, kuwashtaki wengine, kuwachonganisha wengine, kuwafukuzisha kazi wengine, kuwatenganisha wengine. Lakini hayo maisha unafikiri yatakupeleka wapi? Hapa duniani hautoishi milele. Hapa duniani so muda utatoweka. Unapotoweka ndipo hapo unaanza kuhisi bora ningeendelea kuishi maisha hapa duniani. Watu wengi hapa duniani hatujui kutengeneza mazingira na maisha mazuri ambayo yatampendeza Yesu Kristo. Kumbuka, Yesu ndo njia pekee itakayokufanya uende mbinguni au uende jehanamu. Ukitafuta kuwaumiza watu wengine, kuwaonea watu wengine, kuwaumiza watu wengine, kuwaharibia watu wengine, hicho kitu hakitakusaidia chochote. Leo ukijifunza kujua siri, ukijifunza kujua nguvu ambayo Mungu anahitaji uwe nayo ya kumjua, kumpenda, kumtumikia na kuwaheshimu watu wengine na kuwaombea watu wengine na kutoa hukumu watu wengine, nakupa hakika hapa duniani ungeishi kwa furaha na mwisho wa mwisho ukaondoka. Kumbuka, hakuna kiumbe chochote kitaishi milele. Leo ningependa ujiulize maswali hivi leo, kwa mfano ukiondoka duniani unaenda wapi? Leo tuseme leo Mungu akija akasema sasa tuondoke, utaenda wapi? Anza leo kutengeneza maisha yako ndugu yangu. Anza leo kurekebisha kila kitu chako. Umeishi maisha ya dhambi yanatosha. Umeishi maisha ya zinaa yanatosha. Umeishi maisha ya chuki yanatosha. Umeishi maisha ya hasira yanatosha. Hayo yote ni mambo ya dunia hapa, hayatakupeleka mbinguni. Umekuwa ni mtu msengenyaji, umekuwa ni mtu ambaye una wivu, umekuwa ni mtu ambaye sio mnyenyekevu, una kiburi cha wokovu, una majivuno, una ukaidi, unapenda mambo ya dunia kuliko mambo ya kiroho. Dunia hii tutaiacha, kila kitu hapa duniani tutakiacha. Je, siku ya kuondoka utaenda na nini ndugu yangu? Usipojitetea ukatengeneza moyo msafi, roho safi na maisha masafi, ndugu yangu, parapanda inapolia wewe utabaki hapa duniani na mwisho wa mwisho unaishia jehanamu. Leo anza kubadilisha maisha yako. Acha maisha ya dhambi ndugu yangu, hayatakusaidia chochote. Ni kweli mwili una sauti, lakini mwili huo utakupeleka jehanamu. Roho ina sauti ndogo, lakini roho inakuongoza kwenye mema. Leo ukibadilisha system ya maisha yako, utayazoea hayo hayo. Usitafute furaha ya mwili ambao utakupeleka jehanamu. Maisha yako leo, chukua hatua stahiki ili usije ukaishia jehanamu ya moto. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.